Nafasi yao, kwa sababu uchumi wetu unapoelekea, hakuna shaka duniani kwamba namna moja ya kusukuma uchumi ni kuvutia uwekezaji wa ndani na wa nje. Kwa hiyo ndio jambo kubwa ambalo tumelifanya, na nimewapa baadhi ya malengo ya serikali kuona kwamba katika muda mfupi ujao mambo gani ya msingi yafanyike kama ambavyo mliona katika mkutano wangu na wafanyakazi.
Mheshimiwa, mfumo gani ambayo imeonekana si rafiki kama TIC?
Kitu kikubwa hapa ni kwamba mambo mawili ya msingi. Moja ni kuhakikisha kwamba lile agizo la Mheshimiwa Rais kuona kwamba mwekezaji akifika hapa mambo yake yanakamilika ndani ya siku 14. Kwa hiyo nilikuwa napitia mifumo kujiridhisha kwamba jambo hilo linawezekana, na nafurahi kwamba tayari tumeshajipanga kuona kwamba hilo linawezekana. Mwekezaji isizidi siku 14 awe amesha kamilisha taratibu zote za uwekezaji kama anakidhi vigezo. Lakini jambo la pili, nimewatia hamasa wenzangu wa TIC kuona kwamba waweze kujitanua zaidi katika kujulikana kuhusu majukumu yao. Kwanza hapa ndani ya nchi, wananchi wajue kwamba kwa kweli, kwa maana ya kujua uwekezaji na kujua fursa zilizopo na elimu nzuri ya uwekezaji, kituo chetu cha uwekezaji kina nafasi nzuri ya kuwasaidia. Kwa hiyo wajitanue ili wananchi wajue. Lakini la pili, nimesisitiza kwamba lazima wajitanue nje ya nchi, hasa kujitangaza, kutangaza fursa za uwekezaji Tanzania na namna ya kuwekeza kwa wawekezaji wakubwa duniani kupitia majarida ya kimataifa na vyombo vya kimataifa. Tukijifungia tu hapa hatuwezi kujulikana. Lazima tujulikane Bloomberg kwa mfano, Foreign Affairs, New African ambayo ni jarida maarufu sana kwa Afrika katika swala zima la uwekezaji, New African Business. Haya ni maeneo ambayo ndio wababe wa kiuchumi duniani wanayasoma. Kwa hiyo lazima tuwekeze huko. Kwa nimewatia hamasa na changamoto wenzangu walione hilo. Lakini la tatu ambalo nimesisitiza hapa ni kwamba tunataka tuwe tunaripoti kila baada ya miezi mitatu maendeleo ya uwekezaji hapa Tanzania. Kwa maana kwamba tumevutia wawekezaji gani wa ndani na nje, katika maeneo yapi, wameleta mtaji kiasi gani, ajira kiasi gani zinazalishwa, zinakwenda kuzalishwa. Hii lazima tuwe tunatoa taarifa. Lakini nimesisitiza la nne ni kwamba lazima tuimarishe mahusiano na engagement na taasisi zingine za serikali ambazo zinahusika na uwekezaji ikiwemo TRA.